Kwa majina naitwa David Mushi, ni meneja wa tawi la NBC Singida. Leo tuko hapa Moscow VIP Hall. Hii yote ni kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajumuika pamoja sisi kama wadhamini na watu wetu wa Singida ama na wateja wetu wa Singida katika kuweza kuhakikisha kwamba tunaangalia game pamoja, tunafurahia pamoja, lakini pia tunakaa pamoja kwa sababu michezo huwa inaleta watu karibu. Yeah. So tunawakaribisha sana wateja wetu waweze kukaribia mahali hapa tuweze kufurahia pamoja.
Labda una yapi ya kusema kwa wale mashabiki kindakindaki wa Simba na Yanga ambao bado hawajajua hili chimbo la Moscow VIP Hall?
Leo niwaambie tu kwamba hii ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuangalia mpira, lakini sisi kama NBC ndio maana tumeichagua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kwa sababu tunaamini kwamba hapa watu wa soka ndio ambapo wanapokuwepo. Kwa hiyo maana yake tunakutana watu wa soka wote tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba leo tunafurahi pamoja, lakini pia kwa zile timu ambazo ama mashabiki watakaoibuka washindi tunafurahi nao pamoja. Na sisi kama NBC tuko hapa kama mnavyoweza kuona mazingira yalivyo, tunafungua akaunti hapa kwa kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea, lakini pia unapewa kadi yako hapo hapo ya Visa card. Lakini ukiachana hivyo tu tunakuunganisha na huduma za kidigitali za benki na una uwezo wa kufanya kuanza miamala hapo hapo. Yeah.
Labda unazungumzia vipi dabi ya Kariakoo ya mnyama dhidi ya Yanga?
Kimsingi dabi ya Kariakoo ni dabi kubwa barani Afrika. Ukiangalia ni moja kati ya dabi tano kubwa sana hapa Afrika. Ukianza na Cairo dabi, ukija kwenye Tunis dabi, lakini pia kuna kwa South Africa pia kuna dabi nyingine kubwa, lakini pia dabi nyingine inayofuata kubwa ni ya Kariakoo dabi. So kwa dabi hizi ambazo dabi hii ambayo tunayo hii leo, kwanza tunategemea ushindani mkubwa sana kuwepo. Ukizingatia kuna zile quality za mchezaji mmoja mmoja ama ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao unaweza ukatufanya sisi kuweza kuona kwamba tunaweza tukapata mpira mzuri sana ama kuona mpira mzuri sana. Ukiangalia kuanzia golini mpaka engo ya forward katika timu zote mbili zinafanya vizuri. Ukiangalia pale golini unakutana na Diarra, huku unakutana na Kamara, wote ni screen protectors yao wazuri sana. Huku unakutana na kina Boka, huku unakuja kukutana na kina Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia kwa upande wa Yanga unakutana na kina Aziz Ki, huku unakuja kukutana na kina Ahoua. Unaangalia kabisa, unaona kabisa kwamba ni mpira ambao ni mzuri na tunategemea kupata kitu kizuri sana siku hii ya leo. Mimi kama mdhamini sina upande, kwa hiyo leo tumekuja kuangalia tu game. Tunaamini kwamba game yetu itakuwa ni nzuri sana. Yeah. Asante.